Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio tofauti tofauti. Yes, ni jukumu letu kuhakikisha kila habari, kila tukio ama taarifa yoyote inayohusu burudani inapita katika viganja vyako, lakini pia inapita katika masikio yako na macho yako pia kupitia Hatua TV. Kwa wale wote ambao hawajasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, uungane na kundi kubwa la watu ambao wanahamasishwa, wanahabarishwa na kupata taarifa kutoka Hatua TV. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Branding ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinazingatiwa sana katika ulimwengu wa sasa wa teknolojia. Kutengeneza jina lako kibiashara zaidi, kutengeneza jina lako kwa namna yoyote ambayo unaweza ukaonekana ni mtu kati ya watu, kuheshimu lile jina ambalo umelitengeneza kwa kipindi kirefu ni miongoni mwa mambo ambayo lazima binadamu yeyote anatakiwa kuyazingatia na kuyapa kipaumbele zaidi. Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanajua namna ya kujitengenezea ama ya kujitengeneza na kuweka brand yao kwa kiasi kikubwa sana. Ikumbukwe wazi kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wametajwa na baadhi ya watu wengi wakubwa, wasanii wengi wakubwa wa nje, lakini pia ndani ya Afrika na maeneo tofauti tofauti duniani, wakitambua uwezo wake na nafasi yake. Lakini hii haimaanishi kwamba anajulikana kila mahali. Yawezekana pia ni dharau mtu ameamua kumvimbia, lakini huo ndo ukweli. Wakati mwingine wanasema ukweli lazima tuupate hata kama ni mgumu kwa namna gani. Harmonize ameshare DM yake ambayo ameonyesha alikuwa akichati na msanii wa Marekani anaitwa Meek Mill. Meek Mill ni mmoja kati ya rappers wa Marekani ambao wanafanya poa, wana mavurugu kibao na uwezo wao unajieleza kabisa. Meek Mill ni miongoni mwa rappers ambao ukizungumzia American hip hop basi huwezi kumwacha kumtaja, ni watu ambao wana majina yao makubwa kabisa. Miongoni mwa watu ambao wanaipenda Afrika, wanaishi na kuheshimu kwamba Afrika ina exist na maisha makubwa zaidi. Lakini Rick Ross pia ni miongoni mwa rappers ambao wana mafanikio makubwa duniani. Sidhani kama kuna sehemu litatajwa jina lake watu wasilifahamu ama wasimjue kabisa. Lakini hii haimaanishi pia kwamba wana nafasi ya kujulikana kila mahali. Harmonize imebidi amuombe Rick Ross, na kwa sababu Rick Ross anatambua Harmonize ni nani, na aliomba kabisa, yeye mwenyewe alisema anatamani kufanya project na yeye kutokea Tanzania, kwa sababu alimtaja kabisa Harmonize kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kufanya nao project. Lakini pia anatamani kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haikuishia hapo tu, bado alitamani apate nafasi pia kufanya ngoma na watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan ambao wanatokea katika lendi hii hii ya Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare chats ambazo alikuwa na chat na Meek Mill ambazo ni za muda kidogo nyuma, lakini ameonyesha kwamba jamaa alizama DM kwake na kutafuta hata japo angalau collab. Alianza, ilikuwa ni tarehe 5 April, alianza kumtext bro, jamaa ka like afu akapita hivi. Baadaye ilikuwa ni Meek Mill hakuwa notified about this message so because they are in quiet mode, kwa hakuipata ule ujumbe. Jamaa baadaye akaendelea, Harmonize akasema I'm big fan. Sunday ilikuwa ni mida ya saa 1. Baadaye akaja akamcheki tena jamaa akasema what's up bro? Umeona, akamwandikia ujumbe pale kwamba natamani kufanya muziki na wewe. Akamtaka muita tena. Sasa baadaye Meek Mill akaja kujibu akasema what are you, artist in Africa? Kauliza swali, I've never heard, kwamba wewe ni nani? Yeye ni msanii kutoka Afrika, sijawahi kukusikia. Harmonize akamjibu ndio, mimi ni msanii. Baadaye akaandika, Harmonize akashare hiyo chat na Meek Mill, lakini akaambatanisha na ujumbe anasema someone tell Meek Mill who is Konde Boy, I really want to work with him, big fan. Ila Harmonize akaweka alama ya kucheka kwamba mtu amwambie Meek Mill kwamba Konde Boy ni nani, kiukweli natamani sana kufanya kazi na yeye, mimi ni shabiki yake. Lakini hakuishia hapo tu, akaja akatukumbushia video ya Rick Ross ambayo alirecord, alafu ilisharewa na watu wengi sana na ilisambaa mno, ambaye anasikika akisema anatamani kuonana na Rais Samia, lakini pia anatamani kufanya kazi na Harmonize kutoka Tanzania. Ni post ambayo ilipostiwa na vyombo vingi sana vya habari na ilikuwa ni habari kubwa sana. Hata sisi tulikuletea hapa namna ambavyo Rick Ross alisimama kuhakikisha Harmonize anapata heshima yake Afrika na duniani kwa ujumla. Baadaye Akaishare hiyo akasema Big Boss Rick Ross, akamtagi pale Rich Forever, anasema tell Meek Mill about this bad boy, got some sound from him, bomboclaat. Akaweka hivyo kwamba Rick Ross, naomba umwambie Meek Mill kuhusu mimi, natamani kweli kupata nyimbo moja nikiwa pamoja na yeye, afa akamalizia ile bomboclaat. Sasa hii ina maana kubwa sana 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 kwa Harmonize kwamba tuna namna ambavyo tunatakiwa kujipambania zaidi ama kujisukuma ama kujivuta zaidi, kwa sababu yawezekana huko kwenye ulimwengu watu bado hawajajua zaidi kuhusu sisi. Yawezekana kwenye ulimwengu bado kuna magepu mengi sana ambayo yawezekana tunatakiwa kuyafanya ama tunatakiwa ku pull up our socks ili kufikia huko ambako kwa namna moja ama nyingine tunatamani kufika. Lakini good news ni kwamba Rick Ross kafanya ngoma na Meek Mill, si moja, ni ngoma kadhaa tu. Lakini pia Rick Ross ni miongoni mwa watu ambao Meek Mill mwenyewe anawaheshimu, ni brothers, wapo kwenye game muda mrefu, mafanikio yao ni makubwa, kwa wanajua kwamba kama Rick Ross alimtaja huyu jamaa, basi yawezekana kuna namna ambavyo ni mwamba ambaye kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kuzingatiwa. Lakini si hivyo tu, Harmonize ametumia gepu hili kuwafikishia ujumbe sasa baadhi ya watu wengine ambao wanamfahamu Rick Ross lakini pia hawamjui Harmonize kwamba jamani, huyu mnayemheshimu Rick Ross anajua uwezo wangu na kuna namna moja ama nyingine ametamani kufanya kazi na mimi. Hivyo basi na ninyi niaminini mimi kama jamaa alivyoniamini, hivi muweze kufanya kazi na mimi. So ametumia njia hiyo, lakini uzuri ni kwamba licha ya utani, watu wengine kumbeza kwamba hujulikani popote, watu hawakufahamu na nini, bado pia yeye hajaonyesha kudharau, amesisitiza tu kwamba kama kuna namna yoyote mtu yoyote anaweza akamshtua ama akamwambia Meek Mill, amwambie bwana kwamba jamaa anahitaji ama anatamani kufanya kazi na yeye na si vinginevyo. Sasa swali linarudi kwako wewe shabiki wa muziki mzuri, uwezo wa Harmonize unaofahamu, uwezo wa Meek Mill unaofahamu vizuri. Je, unadhani litatoka goma la namna gani? Hilo namba moja. Namba mbili, je, Meek Mill atamjibu Harmonize na atatamani kuja kufanya naye kazi? Bahati mbaya wenzetu hawa bwana Afrika wanaichukulia kama kanchi fulani hivi, yani kwamba from Africa, yani hawajui kwamba Afrika ni bara kubwa sana ambalo linatakiwa liheshimike. Kuna watu wako ndani humo wanafanya maisha yao mengine yanaendelea, na wengine wana heshima zao kubwa kabisa, si ndani tu ya Afrika hapa bali hata nje ya Afrika, na wanafanya vitu vina count, vinafanya vitu ambavyo ni vya maana, vyenye mantiki, lakini pia vina hesabu kubwa kabisa katika mataifa yao husika. So dondosha comment yako hapo, ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye Harmonize na unatarajia collab ya namna gani? Lakini je, namna Meek Mill alivyojibu umeichukuliaje? Unaona vipi ama unaiona wapi Bongo Flava yetu? Je, bado tuna mambo mengi ya kuyafanya zaidi kuifikia dunia, au kuna namna tu tumeamua kuonyesha madharau kama ambavyo alitufanyia mwamba kutoka South mara baada ya kudondoka nchini Tanzania? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, tujadili kwa pamoja, tubadilishane mawazo na tujue namna gani tunaweza tukawasaidia hawa wasanii wetu. Hatua TV with you everywhere.